Sasa mimi nilikuwa najua Shalkido alikuwa ameenda sherehe na Oga Obinna. So story imenifikia kwamba kwa sherehe akapiga sherehe vizuri, akapiga mapicha kadha kadha, nimeona zingine Oga Obinna amepost. So hii kifo I think imetokea on the way back. Nafikiria man Oga Obinna sikuwa ni yeye nafikiria walai.
Swani unafikiria nini?
Sikuwa bana Oga Obinna nasikia hey, sikuwa man ni hivyo nafikiria. Usikume pia na kijana wangu walai. Unajua kuna hii kitu pia Kenya, hata si mimi peke yangu, nasikia huku fununu nasema Oga Obinna na Eric Omondi wamepeana kijana. Na najaribu kuzuia hako ka feeling, lakini naona
Lakini hawa wamesaidia watu wengi. Obinna amesaidia watu wengi, Eric Omondi amesaidia watu wengi. Mbona angepeana hawa watu wengine, amepeana Shalkido?
kuja kwa mtu kama Oga Obinna, Oga Obinna akikusaidia ana make sure ako na something ni atapata kwa Bahati. Ati Bahati na anaposti saizi venye watu walikuwa juu hapo wakule juu nini na kijana, na hata hakuwa amerespond message yenyewe. Sasa wakati kijana amekufa, Shalkido amekufa na unaposti na unapostia hapa ati tulikuwa tufanye tupige na sherehe. Bro, acha kutubeba ufala, tunakujua wewe ni mchoyo na uko na roho mbaya, Bahati uko na roho mbaya.
Hello good people, mko vipi in BEKA Africa? And tuko hapa na rafiki wa Shanda na Pete wa Shalkido. Tunataka tuongee na yeye 1 2 3 tujue wakati alisikia kifo cha Shalkido alifanya aje au vipi, uko aje?
Ah, freshi sana. Kwa majina ni Trevor. Kwanza my condolences to the family and to the music industry of Kenya kwa kumpoteza kijana shupavu, kijana amejituma, Shalkido, my best friend. Sasa mimi nilikuwa najua Shalkido alikuwa ameenda sherehe na Oga Obinna. So story imenifikia kwamba kwa sherehe akapiga sherehe vizuri, akapiga mapicha kadha kadha, nimeona zingine Oga Obinna amepost. So hii kifo I think imetokea on their way back.
Wakati ulisikia amekufa ulifeel aje?
Sikufeel. Kwanza mimi nilijipata nikiamka juu Shalkido kwanza ni rafiki yangu mkubwa sana. Before tuanze kuimba kijana tumejuana naye mtaa, tumekaa na yeye, kijana ameanza chini, amejituma mpaka amefika, alikuwa amefika hapo hivyo. So ni kijana nilisikia vibaya, actually nilisikia vitu chungu sana. Nilijipata nikiamka actually, so sijui nilianguka aje. Yeah. So it was so painful, yeah.
Na sijui kama you have the information na alikufa aje and what exactly happened.
Ya, kulingana na venye nimepata habari na kulingana na venye najua, kwanza mimi nilikuwa najua Shalkido alikuwa ameenda sherehe na Oga Obinna. So story imenifikia kwamba kwa sherehe akapiga sherehe vizuri, akapiga mapicha kadha kadha, nimeona zingine Oga Obinna amepost. So hii kifo I think imetokea on their way back wakitoka sherehe. So Oga Obinna obviously ako na gari yake. Then kijana wetu, kijana mdogo Shalkido hata alienda na Senge, so alikuwa anarudi na Senge mtaa. So on their way back akakuja akafika mahali ambapo ilibidi kila mtu aende kwake. So akafika hapo hivyo kijana akahaga kina Oga Obinna, Oga Obinna akaagana. So on the kijana kuingia hivyo, boom, nasikia ati amepata ajali. Oga Obinna akapigiwa simu, akaambiwa yo kijana amepata ajali, amepelekwa OC. Hivyo ndo ripoti zikafika hivyo, amepelekwa OC, akapigwa, akaambiwa kijana amepata shida ya brain, brain haifunction fiti. Then ikafika kitu 6 akapigiwa simu eti kijana yuko ameingia ingia. Eh, manze jo, so painful. Yeah.
And abu ongea na familia ya Shalkido.
To the family kwanza mimi my condolences. Poleni sana, umepoteza kijana ambaye alikuwa amejituma kwa hii music industry. Najua kwa hii industry ya Kenya ni vigumu sana kumaneuver. Ukipata kijana kama amefika hapo mpaka anaenda sherehe na mtu kama Oga Obinna, ni kijana amejituma kwanza, ni kijana alikuwa amefocus. So amepoteza shujaa, amepoteza mtu angeweza wapeleka mahali. So familia, poleni sana. Tunaomba mkono wa Mungu kuwe juu yenu, mpate faraja ya Mungu ambapo we are so sorry. Sisi kama Wakenya, sisi kama supporters wa Shalkido na marafiki wake, sisi mimi kama personal friend wa Shalkido, pole sana kwa familia.
Okay.
Yeah.
Acha tuingie hapo kwa Senke. Hiyo bodaboda aliipata aje?
Kupata ajali ama kupata boda?
Bodaboda.
Boda alichukua kutoka mtaa wake. So unajua alipigiwa simu na Oga Obinna waende sherehe. So hadi kwenda sherehe alienda na boda. So alichukua boda of course, akapanda boda akaenda nayo sherehe. Then hata mimi nadhania hii kitu kuna venye iko somehow contradicted. But tuwezi weka mambo mingi sana, tuwezi weka chumvi sana, lakini kulingana venye mimi nafikiria man Oga Obinna sikuwa ni yeye nafikiria walai.
Swani unafikiria nini?
Sikuwa bana Oga Obinna nasikia hey, sikuwa man ni hivyo nafikiria. Usikume pia na kijana wangu walai.
Unajua kuna hii kitu pia Wakenya, hata si mimi peke yangu, nasikia huku fununu nasema Oga Obinna na Eric Omondi hata wamepeana kijana. Na najaribu kuzuia yako ka feeling, lakini naona
Lakini hawa si wamesaidia watu wengi. Obinna amesaidia watu wengi, Eric Omondi amesaidia watu wengi. Mbona angepeana hawa watu wengine, amepeana Shalkido?
tukikuja kwa mtu kama Oga Obinna, Oga Obinna akikusaidia ana make sure ako na something ni atapata kwako. Kama ni demo, nani ajui? Oga Obinna akisaidia demo lazima atamuuliza nini? Siku kitu atamuuliza. So aliona huyu kijana amemsaidia na hawezi muuliza kitu. Kijana hawezi offer kitu. So akabidi labda amempeana. Tukipokuja kama Eric Omondi. Eric Omondi tunamjua. Eric Omondi kwanza ndiye sijui, sorry for saying this, lakini lazima niseme Eric Omondi, wewe tunakujua tabia zako bro. Ukisaidia mtu lazima upost. Hii familia ya kina Ojwang, si tunajua story imeendelea. Tunajua ndio umefanya hivi, baba Ojwang saizi anakulia bro. Hata ukienda huko atakata panga. Enda amechukua pesa ya kina Ojwang. Enda amechukua pesa ya baba Ojwang yote. Hao watu wakikusaidia wana make sure kuna kitu wanapata. So mimi hata siwezi doubt. Okay, unaona Oga Obinna na Eric Omondi. Hao watu tunaweza kuwa wamepeana kijana Shalkido. Na mimi na hiyo hata naweza sema niko sure.
But how sure are you? How sure are you?
Kwa sababu vitu ambazo mimi najua Oga Obinna hawezi kusaidia bure. Eric Omondi hawezi kusaidia. Eric Omondi akikusaidia lazima apost. Of course akipost atapata followers, atapata nini, hizo ni don atafuta. Oga Obinna akisaidia kama ni demo atakuuliza nyap. Tunajua huyu akikusaidia, akisaidia mwanaume lazima akikusaidia kuna kitu anapata in return. So aliona kwa huyu kijana kuna kitu anapata in return, akasema huyu tupeana. Labda hata amepeana kijana na tunajua mmepeana.
Oh. So guys, umesikia kwake. And tukitoka hapo, wasanii wengi sana wamempost, kina Bahati, kina Terence Creative, kina Sammy Boy. Why do you think they are posting him right now na wako wanamsaidia wakati alikuwa hai?
Kwanza nikikuja kwa Bahati hapo, Bahati bro, kama kuna msanii ametufeli hii Kenya bro, ai umetuangusha bro, ai umelalisha. Bahati, ati Bahati na anaposti saizi venye watu walikuwa juu hapo wakule juu nini na kijana, na hata hakuwa amerespond message yenyewe. Sasa wakati kijana amekufa, Shalkido amekufa na unaposti na unapostia hapa ati tulikuwa tufanye tupige na sherehe. Bro, acha kutubeba ufala, tunakujua wewe ni mchoyo na uko na roho mbaya, Bahati uko na roho mbaya. Na hiyo roho utakufa na hiyo roho mbaya. Na hii muziki ya Kenya online na nimekupromise mwaka kesho huko downfall yako tumeitangaza saa hizi. Sisi kama wasanii, sisi kama watu wenye tumeshikilia industry ya muziki ya Kenya, downfall yako tumeitangaza. Wewe na huyu choyo yako na tabia zako mbaya hizi, kuposti vitu za ujinga hapa. Hiyo kitu kwanza inafaa hiyo posti kwanza inafaa ifute kwanza. Unapost wakati kijana amekufa, wakati alikuwa hai, wakati alikuwa anakuomba msaada, wewe ungeweza hata kumsaidia. Hata message huko umerespond, hata huko umeiona, huko umeiview. Sasa hizo wakati amekufa na unaipost unasema kijana alikuwa tufanye bombo clat. Yo. Bahati tumekuona sana. Hiyo tabia hiyo na uchoyo yako hiyo. Wewe kama Mungu amekuinua amekufikisha hapa, hata si Mungu, sisi ndo tumekuinua na sisi ndo tunaweza kushukisha bro. Sijiona umefika hapa na marasta zako hizo, hatukuogopi bro. Hizo tabia wacha, na hiyo kitu yenye umepost ufute saa hizi na uitoe. Tumekataa hiyo sisi kama familia ya kina Shalkido. Mimi ni hata si rafiki yangu, ni ndugu yangu. Na inaniuma sana unapost vitu za ujinga ati alikuwa anakuomba. So kama alikuwa anakuomba, ungemsaidia. Juu alikuomba ulimsaidia. Jinga bana, waache bro, acha kutubebea akili kwa kikombe.
Hey, kwani Bahati alikufanyia nini?
Bahati kwanza story ya Bahati hata nikikumbuka Bahati tumepatana na yeye hapo karibu Congress Course hapo chini hivi. Kwa hii War Cemetery opposite Kenoid hapo. Bahati ako na hiyo kigari kinajiita ati Diana B1. Kio kigari kimezeeka hiki.
Hiyo ya pink.
Hiyo kidana B1 ki Range Rover si unakijua? So napatana na Bahati hapo, niko mbaya, nimetembea kutoka nini huko Karen bro, sina kitu. Bahati ananitumia 25 bob. Bahati wewe unanitumia mimi 20 25, hata ingeweza hata nifikisha tao Bahati ukitumia akili wewe ndio ukitumia akili. Hiyo gari yako kutoka hapo hivyo penye ulikuwa na kufika tao inakunywa pesa, inakunywa mafuta pesa ngapi? Mimi natumia 25 bob kwa simu. Hata una Bahati uko na tabia mbaya bro, uko na umama. Wewe huyu mtu Bahati huyu ni mtu gani? Huyu hata si Mkenya huyu. Bahati yako ni tabia mbaya. Unatumia 25 bob bro. Hata achana na hiyo 25 sasa. Mimi hiyo hata hiyo nilisahau. Juu mimi hata sina haja na wewe. Lakini hii post umepost Shalkido, ati jua alikuwa anakuomba msaada. Sasa ndio unapost. Mbona hukumsaidia? Jua ni mchoyo na uko na roho mbaya bro. Na tunajua. Na tunajua mtu amekuvukisha hapo ni huyo Diana. Na huyo Diana tutamtafuta pia sisi tumuoe. Pia sisi hatuoe, si pia sisi tukue matajiri kama wewe. Sasa hivi Diana akikuacha najua unasota, unakufa, unakuwa chokora hapa town. Si ati hatujui, tunajua Diana ndiye amefikisha. Diana amesupport watu wengi.
Diana akikuja tu kwako, mimi na Diana namtafuta. Wallahi Diana natafuta namba yake namtongoza, akuwe manzi yangu pia mimi nikuwe tajiri kama Bahati.
Ni nini unapenda sana kwa Diana B?
Diana B kwanza ni demu amejiweka fiti. Demu mkubwa lakini unaona bado ako na anemia. So hiyo ni mtu tunaweza enda naye mahali, si unaona? Pia mimi naweza tafuta, nataka mtu ako na doo kama huyu mtu anaweza ni. Of course mimi ni kijana. Na bado sasa mambo haijajipa, lakini itajipa najua. Na lakini sasa mnajua mtu anaweza fanya mambo yangu ijipe faster ni Diana B. Diana B nakutafuta na nakwanga nimekumezea. Nataka ninyang'anye Bahati Diana B, Diana Bahati ya sote ya kuja kwa Chokora Town. Hiyo gari yenye ulinunulia Diana hiyo. Hiyo mimi ndo utaiona nikidrive bro, acha nikwambie ukweli. Hiyo kijiji kinajiita aje?
Braba.
Sijui, yeah, hiyo jina mangu majina ngumu ngumu hizo, majina za kimandazi. Hiyo gari mimi ndo nitakuwa nikidrive. Diana leo jioni nakushughulikia namba yako, nipate namba yako, nitakupigia simu na usikatae kushika. Namba yangu inaisha na 84 mwisho. Nitakupigia simu nikutongoze kwa manzi yangu. Bahati ya sota kuja kwa Chokora hapa town.
Aya, guys, na tunamalizia hapa. Thank you so much for watching. Make sure you subscribe. This is BEKA Africa. See you in the very next video.